Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha baada ya tukio lenyewe kutokea. Tulichogundua ni kwamba lile maji yalivyotoka na tope limesambaa kule kwenye kijiji, limesambaa kwenye mashamba na limeenda limezingira nyumba kadhaa ambazo ziko pale. Kwa hiyo mpaka leo asubuhi bado nimepata kwamba nyumba ambazo zimezingirwa kabisa na watu ambao kutoka kwao kutakuwa ni tatizo kidogo ni nyumba 13. Na nyumba nyingi ambazo watu wanakaa pale ni maeneo ya watu wanaochimba, wachimbaji wale wanaokaa kule ambao wanafanya uchimbaji. Kwa hiyo hizo nyumba 13 mpaka sasa hivi tumezitambua. Tumetoka jana imeanza kazi kwa sababu tumetaka kujua hiyo ni ekari ngapi, ni mashamba mangapi. Ukiangalia kwenye eneo hilo sio mashamba mengi sana, watu wanachimba maeneo yale. Zaidi ya kulima, watu ni wengi wanachimba, ni wachimbaji. Na wanyama ambao waliokuwepo tunataka kujua wanyama wangapi. Kwa hiyo watakapokuwa wanazunguka kwenda katika hayo maeneo watapata taarifa, watauliza wewe wanyama wako ni wangapi waliopotea, wanyama wako wapo. Kwa hiyo zote hizo zitakuwa zimekuja, tutaweza kujua ni wanyama wangapi na kadhalika na kadhalika. Kubwa jana wananchi walichokuwa wanakitaka wale ambao wako katika maeneo yao ni maji na chakula, na vitu hivyo vimeshapelekwa na uongozi wa Mwadui. Williamson Diamond wameshaanza kupeleka maji, wameshapeleka na chakula, kwa sababu kuna wengine walivyoondoka waliacha chakula chao mle ndani na ni tabu kidogo kurudi katika manyumbani zao. Lakini la mwisho ni kwamba baada ya kuweza kukusanya taarifa hizo, tunachotaka ni kwamba jambo kama hili lisije likatokea tena wala likajirudia. Kwa hiyo tume itaenda kufanya pale na itakuja na hizo taarifa. Nimewapa tume takriban siku 7 waweze kufanya, lakini wameniahidi kwamba watafanya muda mfupi zaidi ya hizo siku 7 na watakuwa wameshakusanya taarifa. Ni tume ambayo inatoka kwenye upande wa kamati ya usalama ya mkoa na wataalamu wachache, alafu pia na wenzetu kule upande wa Mwadui na wenyewe pia wana wataalamu wao. Kwa hiyo toka jana ile ile baada tu ya kuzunguka katika maeneo, tume ile ilianza kufanya.